Tunakwenda na mimi siwezi kumzuia Mungu. Mungu akitaka kuhudumia watu wake, hatutaki kumbadilisha na kumpelekesha kwa sababu ya muda. Tumesema saa 6 kamili ibada inaisha, na sasa ni saa 6 kasoro dakika ngapi? Naomba niangazie. Saa 6 kasoro dakika 8, saa 6. Sasa naomba kibali chenu, mtumishi wa Bwana asimame mpaka saa ngapi? Sije tukamjikwaa. Sio Bwana ametuhudumia, hatuwezi kumzuia Roho Mtakatifu kutuhudumia. Ratiba zetu huwa zinabadilishwa tu na Mungu. Sasa asubuhi ya leo nataka siku nzima kuuzima huo moto, tunaweza tukafika saa 7, watu wanaendelea kububujika, muda hautoshi. Je, tumzuie Mungu asituhudumie? Tunamwacha Mungu atuhudumie. Niwaombe kibali chenu, mtumishi wa Mungu asimame mpaka saa ngapi? Saa 6:30 tunakubaliana? Saa 6:30 wapenzi, tunakubaliana? Tunatakiwa saa 6 kamili ibada imeisha, tumalize twende nyumbani. Lakini sasa ni saa 6 kasoro dakika 7. Je, mtumishi wa Mungu atulishe chakula mpaka saa 6:30 tunakubali? Mama karibu na Bwana akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpe mwenzako mkono, mwambie hatutatembea mwaka huu na mtu mikono yake isiyonyooshwa. Hatutatembea mwaka huu na mtu mikono yake isiyofanyaje? Hatutatembea na mtu mwaka huu miguu yake isiyonyo. Mpe mkono, mwambie tena. Amen. Watu wa rohoni wanatembea na roho. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu mikono. Mwaka huu wa 2026, shati mikono yetu nyoke. Aliye na mkono mfupi tutaukata mwaka. Shati mpaka kieleweke. Amen. Anayesimama mbele yako anaitwa Rachel. Wengine wananiita Kiswahili Raheli, wengine wananiita Rachel Kifaransa. Jina la pili naitwa Mesheko. Jina la tatu naitwa Debora. Namshukuru mchungaji wangu pamoja na askofu wangu, Mungu awabariki. Mimi Mungu ameona nisimame leo. Tunasoma kitabu cha Waebrania 12. Hapa nimeshaandaa maandiko kwa sababu niliona muda unaenda. Karibu msomaji.
Waebrania 12 mstari
12 mstari wa 12.
Waebrania 12 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea,
Biblia inasema nini? Ndio. Mikono yenu iliyolegea mfanye nini? Mikono iliyolegea mfanye nini? Kanisa la Bunda, kwa nini mikono inalegea? Mnalia sana, kulia sana hivyo ndio kwenda mbinguni. Leo tutapambana mpaka kikaeleweke. Tutakwazika na mpaka mnakwazika. Amen. Hata watu wanalia sana, ndio kwenda mbinguni. Vitendo. Nilisema tutatembea mwaka huu na mikono iliyofanya. Sasa Biblia imesemaje bwana?
kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza.
Magoti zenu zimepoza, hii mikono imelegea. Watu wanaulizwa waimbe, hawaimbi. Wamama kama nao ni maiti, mnashindwa kumwimbia Mungu. Ushaona tunaimba wapi na mama ishauliza kwa mama iko wapi? Huo mnyosha wenyewe wengine wamekaa wameshikiwa shingoni. Sio kanisa la mimi, simama kwanza. Angalia hii kanisa lilivyo.
Inatoa wachache. Nawaambia hamjui kenye namna Mungu anawapenda. Hamjui, hamuelewi. Nyinyi mtakuwa mnanihurumia tu, mimi nitakuwa natoboa siri kwa sababu hili ni kanisa langu. Muviponde, mukasige, muvipe, mpaka Pasaka tunaendelea vizuri, si ndio? Kwa sababu Mungu kama anapenda kanisa anatumia na watu wao, hata tuko mbali tunakuwa na kwenye tunajivunia. Sawa? Kuna watu walisema tunataka tuombe, utusaidie, tuone watu kama tano, uwasaidie, uwape kidogo kidogo, tunakupa pesa, nenda. Nikaangalia makanisa zote za Tanzania, nikasema naenda Bunda. Ndio maana niko hapa, mimi sikuja hapa kama nakuja kuhubiri. Kuna kanisa kadogo. Nikasema makanisa ni mengi wanaonijua, lakini nikasikia roho nenda Bunda. Mtu aliniambia ile alikuwa ni kanisa langu. Watu nisiowajua wananiambia, dada, tunasikia tusaidie watu. Sasa wewe unajitafuta makanisa huko, kuna kanisa gani unaweza kutuangalia watu hata watano ukawapa hii baraka? Na mimi nikawaza, natoka Mwanza, nikawaza, nilikuwa Dar, nikawaza, nikasema naenda Bunda. Sasa wewe uliye karibu, kwa nini hautaki kuona? Hatutatembea na watu mikono iliyo legea na magoti iliyopoza. Toka kwenye kupoza, nenda kwenye umutu, fanya kama vile Mungu anataka. Tatizo kubwa mnalo hapa, jicho la Mungu liko hapa, ndio tatizo kubwa mnalo. Mungu fanye vyote, mutatumika tu. Una tatizo, ukiona Mungu anakupenda ni jaribu. Wengine wakanisa wanafanya mambo yao, Mungu hawagusi, lakini nyinyi mna balaa. Mungu akikuona kuangalia una shida, kwa sababu unapigwa tu. Kumbuka Israeli, wakikosa kidogo piga. Wengine hawazini, Israeli yenyewe ndio nazini, wengine si wanafanya dhambi, kwa nao wapige. Mungu hawataki, lakini Israeli akifanya kosa kidogo anaua. Musa anaangamiza hawa, hawa wamezini, anaua. Musa hawa wametetana, namaliza hawa, namaliza hawa wamepigania madaraka, namaliza. Mungu atuhurumie. Baba, endelea kusoma. Anzia tena pale pale.
Mkaifanye. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe.
Ndio. Ndio. Amen. Tunapaswa kuponywa. Kitu kilicho kiwete kisipozwe, bali kiponywe. Neno la Mungu linapokuja na upanga, lakini linaumiza, unakasirika, lakini umepona. Bwana Yesu asifiwe. Tupone. Bunda tupone. Wamama tupone. Wa baba zangu tupone. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi natembea na ujumbe. Nimeambiwa usiku, mama akaniambia kazi yangu ni leo, kesho ushike. Kesho mimi sitashika, wewe ushike. Usiku nikapekua maandiko, nikaandika, nikapanga somo. Nalala usiku. Sauti kaniambia hilo ndio somo hilo. Nakupa somo. Akanianzisha somo. Bwana Yesu asifiwe. Somo nikaona kwanza wakaleta kwanza wavulana. Wavulana wa kiume nyosha mikono juu hivi. Wavulana wa kiume. Wale wenyewe hawajaoa nyosha mikono, haujaoa nyosha mkono. Wenyewe hawajaoa wale. Nikaona wenyewe hawajaoa. Wanawaamini wananiambia hivi, hawa wanatarajia kitu kenye hakitarajiwi. Nikasema kwa nini? Wana wachumba wamoja kati yao au wachumba mbingu haziyakubali. Wewe kama unang'ang'ana na mchumba, tunaweza sema Mungu anasema kwa ujumla, lakini kuna yule ametafuta. Mnanielewa Kiswahili? Mungu anasema kwa ujumla, lakini kuna mtu ana mchumba lakini si mapenzi ya Mungu. Hicho kitu hakitaenda.
Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa mwanadamu.
Mulinunuliwa kwa nini?
Kwa thamani,
Kwa thamani. Msiwe watu gani?
msiwe watumwa wa wanadamu.
Msiwe watumwa wa wanadamu. Soma.
24. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo.
Ndiyo.
25. Kwa habari za wanawali sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu mimi niliyejaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu.
Ndiyo. Ndiyo.
26. Basi naona hili kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo, kwamba ni vyema mtu akae kama ilivyo.
Ndiyo. Paulo anasema mtu akitaka akae kama nilivyo, asifanye asioe. Akae kama nilivyo. Twende baba.
Je, umefungwa kwa mke?
Ili usioe.
Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa? Usitafute mke. 28.
Inasema nini?
Lakini kama ukiona huna hatia,
Lakini ukiona huna hatia.
wala mwanamwali akiolewa hana hatia, lakini watu kama hawa watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Kama ukitaka kuolewa, olewa. Lakini watu wanaoana na kuolewa watakuwa na dhiki.
Dhiki.
Kaa sasa chini. Mungu atuhurumie. Watu kama hao watakuwa na nini? Unajua wanawake wanakaa na wanaume hapo, wawili mtu amegombana hapa. Au unaona wanakaa na wanalia. Kuna watu wasemeshani nyumbani hapa. Niko nakwambia ukweli, hao wanawake hawakaa hapa. Kuna mwingine hajui mfuko wa mume wake, mume anaweka huku kutoa pesa anaingia chooni ndo analeta. Hawa wana dhiki humu. Mwingine mwanaume akitokea tu, baba karibu, sema toka pale na karibu. Baba inakuwaje? Kaa chini, maana sioni kiti. Wako kwenye ndoa lakini wana dhiki. Hapa wako kimya kimya, wakienda nyumbani kinaivya. Matusi, maneno, wakiona watoto wanakaa kaa tu, wakiona wageni wanakaa tu, tunaona kama nyumba iko na amani, kumbe kuna dhiki ndani. Mungu atuhurumie. Sasa unayetaka kuoa wewe, unayetaka kuoa, angalia kama ni mapenzi ya Mungu. Wengine wanaoana ni kama vile kaka, kama vile kaka na dada. Unakutana wanatembea, leta kwanza dada. Simama kwanza wewe. Ndoa iliyookoka. Sio ndoa tuseme mke na mume. Tunaenda wapi leo? Tunaenda mjini. Sasa tununulie watoto wetu nini? Hiyo ndio ndoa ya kweli. Tununue nini leo? Asante. Sasa wanafungua shule. Tunapanga je bajeti yetu kununulia watoto vitu vya shule?
Pamoja ili tupange bajeti ambayo inatakiwa watoto waanze nayo shule.
Vizuri. Sasa mimi naona tungenunua gari, lakini tungenunua na kiwanja. Tununue kwanza kimoja cha wapi kwanza mnavyonunua?
Na
Tungenunua gari na kiwanja. Maana miwili tununue kwanza cha wapi cha kimoja?
tununue kiwanja.
Tunanunua kwanza kiwanja, tutaenda benki kutoa hela, si ndio? Tutaenda kununua mimi na wewe, ule mwanasheria na wewe mwenye kiwanja kuone na mimi anione. Kama mimi nikifa utabaki unaangalia. Hiyo ndio ndoa ya kweli. Unanunua kiwanja mke wako hajui, watoto hawajui. Ukifa leo wewe mwanaume usio na akili, mnisamee kuambia vile. Mnirehemu. Hiyo ndio ndoa ya kweli wa baba. Mwanaume ananunua kivyake, mwanamke kivyake. Mkifa leo, Mungu atusamehe. Tunaelewana vizuri? Mnakasirika? Nasema juu ya wavulana, mimi siko kwenye neno, niko kwenye neno mikono ndio tutatembea nao mwaka huu. Lakini hiyo nilisema kwa sababu ya ujumbe wenyewe Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tunaenda kwenye Kumbukumbu la Torati kwenye somo letu.
Kumbukumbu sura
Sura 27 mstari wa 5 mpaka unashuka. Kuna ujumbe huko pale Mungu amesema. Leo naongelea ujumbe Mungu ameongea Injili Bunda. Twende.
Na huko umjengee madhabahu Bwana
Huko ujenge madhabahu ya Bwana.
Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake.
Bwana Mungu wako. Ndio.
Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake,
Ndio. Ndio. Kwa ukamtolee Bwana Mungu wako nini? Sadaka ya kufanya nini?
za kuteketezwa juu yake.
Ya kuteketeza na kujenga nini? Kujenga madhabahu. Mpe mwenzako mkono, mwambie mwaka huu tunaanza kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa
Ufanye na sadaka za amani,
tufanye na sadaka za amani.
ukale huko,
Ukale huko, haiko kulialia tu, haiko kuombewa ombewa tu, unaweza ukaishia pale.
nawe furaha.
Kujenga madhabahu, ukatoa sadaka ya kuteketeza, ukaona nyumba yako hamna amani, ukatoa sadaka ya amani, ukaona kitoto chako hakina akili, ukakitolea sadaka ya akili, ile sadaka ya kuweka akili, Mungu anasonga mbele na mtoto wako. Lakini hiki hatukijui. Mimi nimeshuhudia watu wawili na kushuhudia na kuonya na naleta ujumbe. Kuna mtu mmoja alikuwa na watoto wake wawili, ana watoto wake wangapi? Wanne. Watoto wawili wakubwa, mmoja na miaka 14, mwingine na miaka 16. Alikuwa na miaka 10, mmoja miaka 10, mwingine 11. Wakienda shule hawaelewi, wakienda shule hawaelewi. Akaniambia, Mama Rita, mimi nimechanganyikiwa na watoto, sijui niwafanyeje, akili hazieleweki, wakienda shule hawaelewi. Nikamwambia tuwafanyeje? Tukaomba. Nikamwambia watoto nawatolea sadaka kweli? Akaniambia hapana. Akakuwa anafanya je? Mwezi ikifika anatoa zaka, anatoa sadaka ya ujenzi, anatuma na majina, ananiambia angalia kanisa nzuri linaendeshwa kiroho, peleka sadaka yangu. Haiko maeneo popote unaweza kutoa sadaka yako. Utatoa kule unapeleka kwenye madhabahu ya wapi? Mnanielewa huko? Haiko kila mahali unaweza kupeleka sadaka. Nikamwambia sawa. Na mimi huwa ananiambia sadaka hii kuna wenyewe wanajenga kanisa la ghorofa, peleka hiyo sadaka. Nikapeleka. Nikipeleka namwambia mchungaji, na wewe pambana na maombi huku, hawa watoto hawana akili. Mchungaji akinishika anaombea watoto. Na mimi nikipokea ananiambia wewe ndio unawajua hao watu. Na mimi namwambia mimi siwajui vizuri, na mimi wananitumia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea tunaona watoto leo wana akili nzuri, wanaendelea sasa miaka 16, mwingine 14. Mwingine naye hivyo hivyo. Watoto wakubwa hawaeleweki. Watoto wa miaka 20 na vitu hawaeleweki wavulana. Akasema watoto wangu nifanyeje? Akasema haijalishi waishakuwa wakubwa, nitakuwa nawatolea sadaka ya ujenzi. Akitoa walikuwa wanalewa wakaacha kulewa. Walikuwa wakubaliwe shuleni wakaendelea tena kusoma. Leo wako vizuri. Unafanya nini kwa sadaka ya watoto wako kuwasaidia? Wewe mwenyewe moyo mgumu, vitoto vyenyewe havieleweki, vinafuata baba mpagani kwenye ukoo wa kulewalewa, vitoto vinaenda vile. Sadaka tunayotoa, tunatoa watoto wetu kwenye vikoo vyetu tuliozaliwa zamani, walikuwa waganga wa kienyeji, walikuwa wakulewa na kuoa. Sisi tunawaleta kwa wapi? Kwa Yesu kupitia sadaka yako unayomtolea mtoto wako. Hivi naeleweka? Sasa ujumbe ndio huu. Naomba, nasema napeleka neno. Niko kwenye nani, naona niko kwenye mkutano. Akaniambia tutaenda uhubiri. Sasa wewe uhubiri, haiko kwenda na uhubiri ndio unatafuna. Kutafuna ndio nini? Maana kama vile mtu anahubiri aombeombe watu. Mungu mimi ananikanya sana. Kama vile niko nafanya injili, unitegemea watu watanipa. Mungu ananikanya sana. Sasa nikaona niko kwenye madhabahu. Yaani madhabahu yani nasimama ndani. Yote yameporomoka. Ni wakaweka sasa ka kitu ka kushikilia ile Biblia yangu wanaweka sasa. Kale ka kitu kanaenda kanapendana. Nikasema hichi ni nini hii sasa? Nikamwambia huyo mtu, yaani huoni kama Biblia inaanguka kwenye kwa kitu? Akasema ndio jinsi madhabahu Wa 10. Fungua Biblia unaandika hayo maneno.
Mathayo 24 mstari wa 10.
Inasema nini?
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Siku zinakuja mbele zinawaka kama moto. Wengi watasalitiana na wengine watachukiana. Twende baba, endelea kusoma.
Na manabii wengi wa uongo watatokea
Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
na kudanganya wengi.
Manabii wenyewe wanakuja humu kanisani, Mungu ameniambia kama hamjaninulia ndege mimi Recho, Mungu atawalaani. Hiyo ni unabii wa kweli? Tunaenda kwenye unabii, si ndio? Amen. Mungu ameniambia hivi, nyinyi wote mko hapa mtanilipia nauli, na kila mmoja mwenyewe hata alete laki moja moja, sitamwombea baraka. Ni unabii. Tunaenda ukweli, manabii wengi watafanya nini? Manabii watafanya nini?
Watatokea.
Leo hawapo. Leo hawapo. Twende soma.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Leo upendo kanisani umeisha. Una nguo 10, mwenzako anaingia bila nguo, unamjali. Upendo umeisha. Kisha watu wanalia, tutaenda mbinguni ya baba yako na mama yako. Mbingu ni za Mungu. Mtoto mwenzako anakosa kwenda shule, lakini una kauwezo, unashindwa kumsukuma mbele. Mungu atusamehe. Upendo wa wengi umepoa, watu wanajiona wenyewe tu. Twende baba, soma.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwaya ya vijana iliimba hiyo wimbo. Aha, twende.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Habari njema inahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda wa mataifa yote. Hautakuja kusema mimi nilikosa mbingu sikupata mahubiri. Watu walihubiri na mara naye anaishi tumbo wazi, naye leo anamhubiria. Kujua kujibeba katika sadaka ya ujenzi.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Twende.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Yeah. Mtakapoona chukizo la uharibifu litakaposimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Sasa hiyo sisi hatutalisubiria, tunasubiria parapanda. Twende baba, soma tusikie.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani,
Walio katika Uyahudi watakapoona hivyo, hatutaingia makanisani, tutakimbilia, watakimbilia milimani kwenda kujificha kwenye mapango. Wengine
naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake.
uliye ndani ya dari, juu ya dari, unafichama huko, hautarudi uchukue vitu vilivyo ndani ya nyumba yako, vile vitakuwa vya dunia. Kile ulitolea Mungu ndio utaenda nacho. Sadaka uliyompa Mungu hautarudi nyumbani kuichukua, lakini ile ulipaka Mungu ndio utaenda nayo. Ndio maana Mkristo anajua kumtolea Mungu ni wa thamani mbele za Mungu. Hata majumba haya mnajazana na magari. Siku zinaokuja na kuwapia na si mbali, ni karibu. Wataleta namba 66. Mnazielewa? 66. Hautasafiri hauna zile namba. Hautaenda sokoni hauna zile namba. Hautamiliki nyumba hauna zile namba. Mnanyamaza, mnaniangalia. Viko nyuma, vina vishakuwa mingi, zingine vishakuwa. Kile tunachokitoa ndio chetu tutaenda nacho. Nyumba basi kuniangalia, utakubali wewe uchukue namba ile ya mpinga Kristo juu ya nyumba tu, juu ya gari tu. Ninyi wasomi, hata mtoaji ninyi wasomi, hiyo siku hautapata cheti kama hukubali kusaini kuwa mtu wa mnyama. Hautapata kazi. Hiyo siku watu wote wataacha makazi. Hiyo siku watu wote wataacha majumba. Watasema basi vya dunia vibaki, tunapambana na uzima wa milele. Watapigwa, watapigwa, na tupigwe, watakuwa wanapiga mtu anamkata kichwa, unaona utakuwa unaenda. Hiyo ndio siku tunaisubiria. Leo tunapokuambia tufanye, tungali na muda, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye tungali na muda. Chini inasema nini?
Wala aliye shambani
Aliye shambani hatarudi tena nyumbani kuchukua nguo zako.
asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba.
Mungu atuhurumie. Achia pale. Baba, unaweza ukanisaidia ule mlangoni. Baba ule mlangoni. Nipe karatasi kama 5 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu tunaanzisha ujenzi wetu. Tunatoa sadaka zetu, si sadaka kawaida. Sadaka kama utaisikia kutoa kwa sababu ya mtoto wako, hautatoa leo. Tunatoa sadaka yetu, tunaileta mwezi wa 9. Tunaanzia kutoa wa hali ya chini kabisa, wa mwisho wa chini atatoa 50. Mwenyewe kidogo kidogo, hawa wanaosoma wanaanzia kwa 100,000. Tunaelewana? Tunaelewana? Hiyo ni sadaka tutaleta mwezi gani? Mwezi wa 9. Tunaanzisha huu kanisa mzuri. Watu wangapi waliojenga kanisa hili? Watie mkono juu. Waliojenga kwa hili kanisa tunaanza tumo ndani. Walioweka kitu kwa hili kanisa lilikuwa likijengwa, weka mikono juu. Hii kanisa hii ni ya mzungu. Hii ni ya nani? Muda tutafanya kanisa hili. Tutalifanya mpaka kieleweke. Hii ni kanisa ya mzungu kweli? Aha, kakweli ni kale kadogo. Si ndio? Sasa tunaanza angalia namna watu walivyo. Amen. Sasa hili kanisa, mimi nisema tu walioweka mkono kwa hiyo kanisa lolote ifike kule aweke mkono juu. Wangapi? Ile ya kwetu. Ninyi mje hapa. Mje hapa mlioweka mkono. Njoni hapa. Kimbieni, muda wangu unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Hawa ndio waliweka mkono, si ndio? Sasa katika ujenzi wowote tunamwona na mama hapa. Huko hakuna mwingine. Maana tangia ninyi kanisa mnaingia na kutoka hamjawahi jenga, si ndio? Si ndio kanisa? Hamjawahi? Mnaogopa kuongea. Hakuna vya kuona hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wale ambao walishiriki kujenga hilo kanisa la nyuma. Hili kanisa tulijengewa na mzungu, lakini sisi tulipoona kanisa limejaa tukaamua kuvuta kwenda kule nyuma. Kwa hiyo wote waliokuwepo hicho kipindi waje.
Amen. Waliokuwa hicho kipindi wafanye nini? Hata hivyo ni wachache tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio walikuwa hiki kipindi. Njooni nyinyi nyote hapa. Walikuwa hicho kipindi, njooni. Sawa, msogelee hapa. Mungu awabariki sana. Haya, wanahewa waje. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio walikuwepo, si ndio? Kwa kujenga nini? Kanisa lile la hilo la nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa unamwambia akae alikuwa. Ingia na wewe mama yangu. Sasa leta zile karatasi. Tunaanzia kuwale wenyewe walijenga kanisa la hili kanisa la kwanza. Ndio kanisa la kwanza mnajenga. Tunaanza jenga la kisasa. Si ndio? Tuko kwenye kanisa la zamani. Tunatafuta kanisa la kisasa, wengine wanazo. Juzi tukalikosa mpaka kitaeleweka. Tunasema sadaka tutaleta mwezi wa ngapi? Sasa ile karatasi iko wapi? Tunagawanya, tunatoa zile hela. Tunaanzia kwanza kwao tuanze kuandika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Baba, tutakuja kumalizana na nyinyi, tunamaliza kuandika, tunaandika wote. Tunaandika, tunaanzia kwao. Sasa kila mmoja atasema, ataandika namna moyo wake unafanya. Unasema, lakini nilisema nini? Wa hali ya chini. Tutaleta mwezi gani? Mwezi wa 9, si ni mbali? Si ni mbali? Sasa mimi hapo nianzie mimi 200,000 mwezi wa 9. Tukisema mwezi wa 9 tunakuwa tunaleta kidogo kidogo kidogo.
Naenda na kuuliza. Mwingine naye aandike pale, tutakusanya pesa tunaweka. Si ndio? Tutajenga kanisa mpaka ile shule itasemaga kweli FPC naongea. Amen. Kujenga haiko kwa sababu tuna pesa. Kujenga ni moyo. Watu wanajenga ni maskini wanajenga. Bwana Yesu asifiwe. Haraka haraka patia mwingine tuwe wangapi? Mpe mwingine karatasi. Nani mwingine asimame? Wao wanaandika wengine shanzie. Kutamka. Tamka, tamka, kila mtu atamke tujue. Nani ataanza wa kwanza kutamka?
100,000.
Uandike hapo.
300,000.
Mama anatoa 300,000. Baba anasema 200,000. Baba unatembea haraka haraka.
50,000.
50,000 baba anasema hapa.
50.
50.
Nimeshatamka 100,000 tayari.
Umeandikisha hapo. Nani mwingine? 50. Nenda pale 50. 50 huyo hapo. Mwingine achukue karatasi. 20, mama anatoa 20. 50. Naenda hapo.
300,000.
Mama anatoa 300,000. Bwana Yesu asifiwe.
Natoa shilingi 40,000.
Baba mama anatoa 40. Dada anatoa 100,000. Hata uliza Mungu. Na Mungu akubariki. Wewe umeshaandikisha. Baba ashaandikisha. Baba yangu ushaandikisha. Ushaandikisha.
50.
50.
100,000. 20.
30. Sawa? Tunaenda na wengine sasa, hamna kutoka. Maana unatoa sadaka utainenea, kama kuna majaribu utainenea. Tunamalizana na hawa, tunaenda na wengine sasa. Tunaita wavulana na wasichana. Njoni, wenyewe wajaolewa na wenyewe wameoa. Toa sadaka yako ya ujenzi, ukumbushie Mungu ndoa yako, akukupe mume mzuri na mke mzuri. Wavulana mnakuja nyinyi wote na wasichana. Kile kidogo ulicho nacho utaandikisha kwenye ujenzi kikakusaidie. Karibu. Karibu. Karibu tufanye haraka haraka. Karibu. Wadada, mbona mko mna nani? Tembea haraka, muda unaenda. Kama mtoto wako amebaki nyumbani, mtolee. Karibu. Wadada mnakuja. Ukiona chochote tu kwa moyo, kwa maisha yako, isaidie. Tunaenda.
Mimi nitatoa 10,000, Mungu akinisaidia nikipata nitaitoa.
Kwa Mungu akubariki.
Sasa kidogo dogo nampa mchungaji Jemima 5,000 nikipata.
Amen. Nenda pale, mwende hapa. 30, Mungu akubariki. Asante, imeandikwa. 10, nenda hapa. Dada. Dada natoa 100,000, nenda huko natafuta. Nenda hapo. Yeah. 30,000. 50. Mungu akubariki. 10, Mungu akubariki.